Ya Jumatatu usafiri unakuwepo, wajumbe wanafika, wanakaribishwa na mwenyekiti. Atakavyowakaribisha sitaki kusema atawakaribishaje. Mimi kazi yangu ni kuwasafirisha na kuwafikisha pale, na mimi kama mwalikwa tunakaa tunamsubiri mwenyeji wetu, lakini kazi kubwa ni kuona namna tulivyohamia Dodoma. Uamuzi wa kuhamia Dodoma ulipitishwa na kikao kama hiki cha tano mwaka 73. Mwaka huu mpaka leo tunaingia kwenye uchaguzi, serikali nzima imeshahamia Dodoma na mwenyekiti ambaye ni rais wetu ameshahamia Dodoma na ujenzi unaendelea. Kwa hiyo hayo maandalizi mwenyekiti yote yamekamilika katika ngazi zote. Naomba kuwasilisha.
Asante katibu. Wajumbe niwaulize, mnakubaliana na maandalizi haya? Mnakubaliana na maandalizi haya? CCM oye! Sasa pamebaki na ajenda mbili ya uteuzi wa mgombea wa CCM kiti cha rais Zanzibar na mapendekezo ya uteuzi mgombea wa CCM kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano. Kiti cha Zanzibar bado wanahesabu. Sasa nilifikiri labda nichomekee langu moja hapa, kama mnaniruhusu naomba nilizungumze. Ilikuwa mwezi wa pili, Central Committee kupitia kikao chake iliamua kutoa adhabu kwa baadhi ya wanachama wetu ambao walikiuka maadili na misingi ya chama chetu. Katika adhabu hizo, ninajua mwenyekiti anaanza kujiuliza mbona hili halijapita kwenye Central Committee. Nimeona nilichomekea hapa hapa kwa sababu hiki ndicho kikao cha maamuzi. Kwa hiyo wajumbe wenzangu wa Central Committee nitaomba mnisamehe sana, kwa sababu nilijua nikilichomekea huko inawezekana mngenikatalia, nikaja kwenye kikao ambacho ni kikubwa zaidi kuliko cha Central Committee. Lakini kubwa ni kwamba kikao kile kilitoa mapendekezo kwa adhabu kwa baadhi ya wanachama wetu kutokana na misingi na katiba iliyo halali ya chama chetu. Lakini ni hivi karibuni, baada ya miezi kama minne mitano, mwenzetu mmoja ambaye ni former katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alijitokeza hadharani kule Arusha, na nafikiri shahidi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, akaomba radhi, akajutia kwa kitendo alichokifanya. Na kikubwa zaidi, ndugu yetu huyu aliomba radhi hadharani. Ni kitendo ambacho ni kigumu sana watu wa kawaida kukifanya. Kinahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu tu kutubu hadharani. Mimi alinigusa sana, na nina uhakika hata ninyi wajumbe mliguswa sana. Alikuwa amepewa adhabu ya miezi 18 karipio, na hakukataa kutumikia adhabu ile. Mpaka sasa ameshatumikia miezi 4, nafikiri 4 5. Sasa niliona ndugu zangu wajumbe wa kikao hiki cha halmashauri kuu ya taifa, chama tawala, chama chenye huruma, chama chenye mapenzi mema, chama dume, niwaombe ndugu zangu, kama itawezekana, kwa huruma yenu na kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu, huyu ndugu yetu ambaye amekubali kutumikia adhabu yake mpaka sasa hivi miezi 4, tumsamehe. Mnasemaje wajumbe? Wangapi wanataka tumsamehe mzee Kinana?
Kinana oye! Kinana safi! Yule mwingine ambaye sitaki kumtaja jina, yeye ameshaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu ile si mnaikubali ya kumfukuza? Basi Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, mzee wetu Mangura, mzee wa mafaili, ndugu wajumbe wenzangu wa Central Committee na wajumbe wa NEC, kama nilivyotangulia kusema, ninaomba radhi sana kwa wajumbe wa Central Committee kwa sababu sikulizungumza hili jana, na nilijua nikilizungumza mkinikatalia lisingeweza kufika huku. Nimeona nipitie hii njia ya pembeni ya kulichomekea hili hapa, na ninajua wajumbe mmelikubali, tunawashukuru sana. Kwa hiyo kupitia kikao hiki Mheshimiwa Abdulrahman Kinana amesamehewa rasmi. CCM tuna imani na Kinana, oya, oya. Tuna imani na Kinana, oya. Kinana kweli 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 kweli, Kinana kweli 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 kweli. CCM oye! Mapinduzi, mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kushangilia huku. Mahali popote alipo Mheshimiwa Kinana ahesabike amesamehewa moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu yake imeisha, aje ashiriki na wana CCM wenzake katika kuchapa kazi. Na uzuri ni kwamba chama hiki ni chama chenye huruma, ni chama chenye upendo, ni chama chenye kuzingatia maadili na miko yake, na kiko hapa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote. Ninawashukuru sana wajumbe wa kikao hiki muhimu cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa huruma ya upendo, na Mungu akawabariki sana kwa msamaha mlioutoa. Labda kuna mengineyo. Ehe. Tukiwa tunasubiri haya mawili. Kwa ufupi sana, mama umenyosha pale mjumbe. Njoo chukue hii hapa mic. Njoo tu hapa. Tuzungumze kwa ufupi sana ndugu zangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi hii. Mimi nilikuwa nina dogo tu kwa wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu. Naomba tusimame. Tukishasimama tumpashie mwenyekiti kwa kutufikisha katika uchumi wa kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Tunafahamu hizi ni yalikuwa maono yako binafsi na ndoto yako ambayo imekuja kutimia katika wakati wako. Sisi tangu tunazaliwa tunasikia Tanzania iko kwenye nchi maskini. Leo hii umetufikisha uchumi wa kati na kabla ya muda. Tupashe. Pasha, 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 pasha. Choma. Tupashe tena.
Choma, tunachoma mara tatu. Hongera mwenyekiti, asante.
Aya, asante. Aha. Ndio. Mpe maiki hapa. Hebu iwashe hiyo maiki. Au haifanyi kazi.
Ndugu mwenyekiti, nashukuru kupata fursa hii leo kuongea katika kikao hiki kikubwa cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Kwa jina naitwa Nsojo Mneki wa Songwe. Kwa niaba ya Wanasongwe, napenda kuzungumzia swala la hii awamu ya tano imekuwa ni awamu ya viwanda, na moja ya kiwanda Chama cha Mapinduzi nacho kiko katika sehemu ya hii viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna malalamiko ya Wanasongwe kwamba wanachama wa vyama vya upinzani wanavotoka kule wanakuja kwetu, kwetu ni neema, na kama katiba ya Chama cha Mapinduzi inavyosema binadamu wote ni sawa, ni kweli tunawapokea, lakini wananchi wamekuwa wakivunjika sana mioyo wanapopewa nafasi za uongozi katika chama chetu, tukiwaacha wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao walipigana kwa kufa na kupona 2010 mpaka 2015, wengine kudhulumiwa hata mali zao, wanavunjika moyo baada ya kuona wao wanapita bila mbadala, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi walio sehemu husika wakiwa wanasapoti kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni la Wanasongwe, sio la kwangu mimi, hasa kwa jimbo letu la Tunduma na Momba kumekuwa na shida sana, hali ya kisiasa sio nzuri. Nimeona niliweke sawa hapa kwako mwenyekiti, hali yetu ya Tunduma sio nzuri. Kwa hiyo nalifikisha hilo mwenyekiti.
Haya, nimekusikia. Nilifikiri hilo ungelizungumzia huko huko kwenye vikao vyako kwenye kamati ya siasa ya wilaya na ya mkoa, kwamba wanaokuja kule huwahitaji wewe, lakini chama hiki ni chama cha watu, kina misingi yake, kina meza watu wote. Kwa hiyo hilo kama ni swala ambalo liko kule, mkalizungumzie kwenye kamati za siasa kule na mlitafutie ufumbuzi. Tunao watu wengi tu hapa, wengine walikuwa vyama vingine. Huyu Makongoro aliwahi kuwa NCCR Mageuzi, nasema uongo? Lakini sasa hivi ni CCM damu damu. Mzee Wasira amewahi kuwa chama gani mzee Wasira? NCCR, lakini wako humu humu. Kwa hiyo saa nyingine unajua lazima tuwe na mioyo ya kuvumilia na ya kumtanguliza Mungu. Inawezekana huyu aliyekuja mnaye wasiwasi kwamba atawashinda, na ndiyo maana amekuwa akiwashinda kila mara, kwa sababu otherwise mngekuwa mnamshinda. Sasa kwa sababu anawatandika na mlikuwa mmejiandaa, na akipigiwa kura za maoni akashinda, atachaguliwa na wananchi. Unajua tatizo moja la siasa zetu, tunajiwekea vizingiti kwamba akija huyu atashinda, lakini mkiachiwa ninyi hamshindi. Nafikiri message umenipata. Kwa hiyo chama hiki kinapokea watu wote, ili mradi wanazingatia masharti ya chama. Sasa mkiingia kwenye grupu zenu hizo za kuanza kubishana, mbona amerudishwa huyu? Amerudishwa kwa misingi kwamba mlimzuia njia, akapitia dirishani, amerudi sasa apitie mlangoni, mnataka tena mumzuie. Muwe na uvumilivu. Tena mimi ningetaka huyu aliyeingia aendelee kushinda tu, awe siku moja hata mjumbe wa neki. Kwani mwanamke akikosea au mume wako siku nyingine akaja akakuomba msamaha, unakataa? Si ajabu akaja na mapenzi mazuri mazuri kuliko ya zamani. Amejifunza huko mbinu nyingi na mbinu mbadala. Sasa unakataa uhondo huo? CCM oye! Ehe, mzee wangu pale.
CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu, hasa kwa wajumbe wenzangu halmashauri kuu, wakati Bunge linaahirishwa au linafunga kazi zake, wenzetu wa bunge walitoa tamko la kumpongeza mwenyekiti wetu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Nilikuwa nafikiri sisi kama wajumbe wa halmashauri kuu tuwe na tamko, tuwe na neno la kumpongeza rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa miaka 5 na jinsi alivyotutoa kutoka hali ya chini mpaka leo tunazungumzia uchumi wa kati wa nchi yetu. Naomba sote tutoke na tamko hilo kama mtanikubalia mwenzenu. Mimi naitwa Jaseli Mwamwala, ni mwenyekiti wa CCM kutoka mkoa wa Njombe. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hili ni ombi langu kwenu ninyi wajumbe wa halmashauri kuu. Asante.
Ndugu wajumbe, naomba kuwataarifu kwamba mkutano huu unarushwa mubashara. Kwa hiyo wale wanaokaa wana tafakari wanaweza wakaonyeshwa wamesinzia, kumbe wanatafakari. Hilo ni taarifa tu hiyo, na ni kwa mara ya kwanza mkutano huu unarushwa mbashara. Kwa hiyo tuwe makini katika kutafakari.
Labda niwaulize hoja iliyotolewa na mwenyekiti wetu. Mnasemaje? Wangapi wanakubali? Haya,